Kampuni ya Oryx Gas Tanzania ikishirikiana na wabunge wanawake nchini wamemtunuku tuzo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua mchango wake muhimu katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tuzo hiyo imetolewa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Nishati Safi ya Kupikia Duniani iliyofanyika Ijumaa ya Juni 7 mwaka 2024 jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Ackson alisema kuna kila sababu ya Rais Dr. Samia kupewa tuzo na wabunge hao pamoja na Oryx Gas Tanzania kwa kuwa amekuwa kinara katika nishati safi ya kupikia na juhudi zake zinashuhudiwa na Watanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Sasa kwa nini tunapenda kusisitiza jambo hili kwamba Mheshimiwa Rais ndiye kinara wa nishati safi ya kupikia? Kwa sababu bara letu la Afrika tunayo changamoto kubwa kwenye nishati ya kupikia, na kwa kweli kwa takwimu zilizopo ni 80% ya bara la Afrika tunatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Na sasa ili tuweze kutoka kwenye hiyo asilimia na kurudi kwenye sifuri kabisa itatuchukua muda. Na kwa hivyo huo muda Mheshimiwa Rais anatusaidia kuupunguza kwanza kwa kuendelea kutafuta fursa za namna tunavyoweza kubadilisha upikaji wetu, kuacha kutumia nishati isiyo safi na sasa kuhamia kwenye nishati safi. Na juhudi hizo hajazianzia mbali, ameanza hapa nchini Tanzania. Hapa nchini Tanzania takwimu zinaonyesha 90% za wananchi mpaka sasa wanatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Juhudi alizozianza Mheshimiwa Rais zinakusudia kutusogeza chini, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye asilimia 90 pengine zibaki kwa mpango uliopo ziweze kubaki 25 hivi, ili wawe wachache wanaotumia nishati isiyo safi ya kupikia. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Ni kwa sababu madhara ni makubwa sana kwa mazingira, lakini pia madhara ni makubwa kwa mwananchi ama kwa binadamu ambaye anatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Sasa madhara yale ya kibinadamu kwa hapa nchini, takwimu zilizopo zinaonyesha tunapata vifo takriban 33,000 kwa mwaka. Sasa hiyo ni idadi kubwa kupoteza nguvu kazi hiyo ya wananchi kutokana tu na kupikia nishati isiyo safi. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi alizozichukua, kwa sababu zitamfanya mwanamke ambaye ndio huwa anashinda jikoni, na hizi athari nyingi zinampata mwanamke na binti. Sasa katika kuhakikisha binti anasogea mbele kwenye maendeleo, katika kuhakikisha mwanamke anasogea mbele kimaendeleo, basi tunaziona juhudi hizi za Mheshimiwa Rais ni bora kabisa kwenye hili eneo la kibinadamu. Na hapa leo nimefurahi kwamba Oryx wanaungana na wabunge wanawake kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hizo juhudi alizozichukua katika maeneo mbalimbali kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama.
Pia Mheshimiwa Ackson ameipongeza kampuni ya Oryx Gas Tanzania kwa kutoa mitungi ya gesi na majiko 35 kwa makundi mbalimbali nchini.
Nafahamu mmetoa hiyo mitungi 35,000, lakini mnaendelea na kutoa mitungi, na ile imekuwa ni chachu nzuri kwa sababu mtu anafanya majaribio alafu baadaye anagundua kwamba kumbe kweli hakuna tofauti ya ladha ya chakula. Kwa hivyo kama hiyo fursa isingetokea, pengine tusingeweza kufika mbali kwa hatua ambazo tumefika sasa. Kwa hivyo tunawapongeza, lakini pia tunawashukuru sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zote hizi anazozifanya za kuhakikisha tunafika mahali ambapo hatupati zile athari za vifo, lakini pia hatupati athari za kiafya katika miili yetu, lakini pia tunapunguza muda anaotumia huyu mama kwenda kutafuta kuni, anaotumia huyu binti kupika chakula.
Awali mwenyekiti wa wabunge wanawake nchini Shirley Raymond alisema wabunge wanawake pamoja na wabunge vinara wa nishati kwa kushirikiana na Oryx wameamua kutoa tuzo kwa rais, huku akitumia nafasi hiyo kupongeza jitihada zinazochukuliwa na serikali chini ya uongozi wa Rais Samia katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas Tanzania Benoit Arman alisema kampuni hiyo itaendelea kuiunga mkono programu ya nishati safi ya kupikia ili lengo la 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032 lifanikiwe kama ambavyo Rais Samia ameelekeza.
We will continue to support Nishati Safi Kupikia program from Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan. This is our strategy for the next 10 years. We will continue to do with you and the population in your constituency everything that we can to continue the implementation of the Nishati Safi program. We even have appointed a clean cooking manager, Nishati Safi manager, Peter. Peter, stand up. He is our clean cooking officer, clean cooking manager.
Pia amemshukuru Rais Dr. Samia kwa jitihada zake katika kuongeza upatikanaji wa nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa Rais, ninaomba kusema nashukuru sana sana kwa uongozi wako kwenye pango kupikia nishati safi na kulinda mazingira. Hii ni mfano kwa na bara letu la Afrika. Asante pia kwa fursa hii inatoa kwa wananchi wa Tanzania na sekta binafsi. Maisha marefu Tanzania. Asante sana.